Naam, nadhani leo tulikusogezea habari kuhusiana na press ya Simba Sport Club ambayo ilikuwa inafanyika pale Hyatt Regency kwenye hoteli moja kubwa hapa nchini Tanzania, na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikizungumziwa ni kuhusiana na uzinduzi wa jezi. Miongoni mwa watu ambao walikuwepo kwenye press ile ni ofisa mpya wa habari wa Simba Sport Club Ezekiel Kamwaga. Sasa baada ya kumaliza press ile, kuna issue ambayo pia inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, nikaona na bora nikushirikishe na wewe, lakini kabla sijakwambia na kwamba kama ndo mara ya kwanza kabisa uendelea unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Basi kupitia Global TV Ezekiel Kamwaga ameweza kufunguka mengi na akadai kwamba anaondoka Simba. Ni kwamba Ezekiel Kamwaga ambaye ni kaimu afisa habari wa klabu ya Simba Sport Club amesema klabu hiyo inaendelea na mchakato wa kumtafuta afisa habari, kwani yeye ataondoka hivi karibuni kwenda nchini Uingereza. Anasema nina kaimu nafasi ya afisa habari kwa muda wa miezi miwili. Mwezi ujao nitakuwa naondoka Simba naenda UK. Hivyo klabu itamtangaza afisa habari mpya. Mchakato unaendelea kukamilika. Simba ni ile ile, mashabiki ni wale wale niloacha 2013. Kilichobadilika sana Simba ni imeanza kuwa klabu yenye watu wenye heshima. Sasa hivi kuna watu kama akina Dr. Janabi, akina Mo Dewji, Barbara, lakini pia sasa kuna mabadiliko yenye kwenye social media. Anasema Simba Day ya mwaka huu itakuwa kubwa. Mpaka sasa tumeshapokea maombi ya timu ambazo zimeshashinda. Anasema tumepokea timu mpaka sasa tumeshapokea maombi ya timu ambazo zimeshashinda ubingwa wa Afrika zaidi ya mara mbili, na wahakikishia Simba itacheza na timu kubwa sana barani Afrika katika Simba Day. Ezekiel Kamwaga kaimu afisa habari huyo wakati akipiga story pale kwenye kipindi cha Global TV. Nami niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, pia niseme kwa heri.